Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue fursa hii kukupongeza wewe ambaye umeweza kufika nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Mtumishi wa Mungu amesema jambo ambalo kwa kweli mimi pia limenigusa. Tunapokuwa tunaacha kuhudhuria ibada na kuweka mambo yetu, kazi zetu mbele zaidi ya badala ya kuanza na Mungu kwanza kwenye shughuli zetu. Hapo ndipo ambapo mara nyingi tunapofeli, tunapoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha yetu yalivyo. Kabla sijaanza somo ambalo ningependa tu kuongezea ambacho amekisema baba hapo, sisi tuko kama betri ya sola. Mfumo wa sola huwa una betri, na ile betri huwa inapokea chaji mchana, alafu usiku ndipo inapotumiwa kwa kuwasha taa, kuangaza kwenye giza. Kwa hiyo pia na sisi tupo kama betri. Sisi ni betri. Sasa wapi tunapokwenda kucharge betri zetu ambayo ni roho zetu? Ni kupitia ibada, ni madhabahuni mwa Bwana, ndipo ambapo tunapopaswa kuchaji betri zetu ili tuzitumie wakati wa usiku. Usiku ni nini? Usiku ni majaribu yanapokuja. Yawezekana usiku ikawa ni majaribu kwenye ndoa, yawezekana usiku ikawa ni kukosa kipato, kuanguka kiuchumi, yawezekana usiku wetu ikawa ni magonjwa, yawezekana usiku wetu ni mateso mbalimbali ambayo yanainuka. Kwa hiyo kama hauna charge, maana yake hutaweza kuwaka usiku. Kama vile sola isipochajiwa mchana, usiku haiwezi kumulika, haiwezekani. Kwa hiyo mara nyingi watu utashangaa mtu pengine anaanza biashara, lakini kumbe ye mwenyewe hana charge kwa ajili ya kuangaza kwenye hiyo biashara. Matokeo yake biashara itaanza halafu itakufa. Shida sio kwamba hawezi kumanage, no, ameingia kwenye jambo ambalo hakufanya maandalizi kiroho, hana chaji ya kumfanya apambane kwenye ulimwengu wa biashara, kwenye soko. Tumeshuhudia hata hapa Lukobe, wapo watu walikuwa na biashara kubwa sana, wapo watu walikuwa na biashara, yani ukimsema fulani Lukobe ndo anatamba, na ukiangalia ana kitambi ana nini, lakini wapo watu ukiwatizama leo unaweza usimtambue kama hujamuona baada ya siku kadhaa. Huyo ndiyo Mungu. Kwa nini? Mali na fedha ni, yani fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo vile wanakudanganya tu kukulaghai mazingaombwe kwa muda kwamba si unaona wewe ni tajiri. Wengine wanaenda wanasema kuna uchawi sijui wa utajiri wa punje sijui za mahindi. Unarusha punje ya kila mahindi sijui mangapi unakuwa na utajiri. Ni mazingaombwe tu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Utajiri unaodumu na usio na heka heka wala mawazo wala stress unatoka kwa Mungu. Jiandae kwanza, chaji moyo wako, chaji roho yako kwa kufanya ibada, kutii maagizo ya Mungu, halafu nenda kafanye hicho ambacho Mungu amekutuma ukafanye. Lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka niongezee nyama mwake, mtumishi amegusa, baba amegusa sehemu nyeti ambapo wengi wetu tunajisahau sana, tunaendekeza shughuli zetu za kila siku na kusahau kusudi la Mungu maishani mwetu. Basi tutakwenda kusikiliza ujumbe ambao Mungu anao kwa ajili yetu siku ya leo. Somo letu la leo sema faida za kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kusoma neno la Mungu. Unajua sisi kama Wakristo tuliookoka, katiba yetu sisi ni neno la Mungu. Katiba yetu sisi ni hii. Sasa hata kama ni Serikali ni nchi inaongozwa kwa katiba. Sasa kama umemkubali Yesu, umeokoka, kumtii, lazima ufuate katiba yake ambayo ni neno la Mungu. Huu sisi ndio mwongozo wetu, hatuna mwongozo mwingine. Huu ndio mwongozo wa waamini waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kila kitu kipo humu, maisha yetu yote yako humu. Utakapotii neno la Mungu kwenye maisha yako, hakuna namna ambavyo utashindwa kubarikiwa, utashindwa kustawi, utashindwa kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ziko faida ambazo nimeziorodhesha kwa namna ambavyo nilivuviwa na Roho wa Mungu kwamba unaposoma neno la Mungu, unaposoma Biblia, nini ambacho unapata? Una faida gani ambayo unapata unapokuwa msomaji wa neno la Mungu? Kwanza, maandiko yenyewe yanatusisitiza tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mithali, amini, ukienda kusoma neno la Mungu linatusisitiza kwamba tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Ukisoma Wakolosai 3 mstari ule wa 16. Wakolosai 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa kumbe tunapaswa tuwe na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuwa na hekima, ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na uongozi wa Roho wa Mungu. Lazima tuwe na neno la Mungu ndani yetu. Na tunakuwaje na neno la Mungu? Ni kwa kulisoma, kulitafakari na kulitendea kazi. Sasa faida ya kwanza ambayo mtu unaipata unapokuwa msomaji wa neno la Mungu, faida ya kwanza ni kwamba Mungu anajifunua kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajifunua kwenye moyo wako. Unapokuwa msomaji wa neno la Mungu, huwa Mungu ana tabia ya kujifunua. Anajifunuaje? Mungu huwa ana uwezo wa kujifunua waziwazi. Kwanza, ile amani ya Roho Mtakatifu ambayo unakuwa nayo ndani muda wote, huwa kuna neno ambalo linatembea ndani yako. Huwa kuna neno la Mungu ambalo linatembea ndani yako kulingana na mazingira ambayo uliopo. Hivyo ndio namna Mungu anavyojifunua. Wakati mwingine hata kupitia ndoto, unaweza ukawa umelala, lakini ghafla ukaja mstari ukaanza kupita, ukaanza kusoma kwenye Biblia. Huku umelala, lakini unapewa mstari wa neno la Mungu unalisoma. Huyo ni Mungu anajifunua. Ni aidha anakupa maelekezo ama anakupa unabii ama onyo kupitia neno lake ambalo umo ndani ambalo unalo ndani yako. Haiwezekani kuna mstari ukaja umelala na hujawahi kuusoma. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anajifunua kwa mtu mwenye neno. Hata mnaowajua hao manabii, mitume, unabii wowote ambao unatoka nje ya neno la Mungu, huo sio unabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na watu kwa kutumia neno lake. Kwa hiyo hilo ambalo pengine utaambiwa, utashauriwa ama utaambiwa na mtu, lipime. Je, hili ni neno la Mungu? Kama ni neno la kutengeneza mtu mwenyewe, haliko kwenye vitabu vya Mungu, yaani linapingana na maelekezo ya neno la Mungu, hilo achana nalo, kwa sababu sisi tunaongozwa na neno.
Kwa hiyo Mungu ili ajifunue kwetu lazima ajifunue kupitia neno lake. Kwa hakuna ushauri, hakuna maelekezo, hakuna mafunuo yatakayoenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili Mungu sasa aweze kujifunua kwenye maisha yako, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Ili uweze kuwasiliana na Mungu vizuri, lazima uwe na neno ndani. Kama hauna neno, Mungu atashindwa, kwa sababu mawasiliano yake anatumia neno mara nyingi. Sasa utawasilianaje na Mungu wakati hauna neno lake ndani? Mungu lazima ajifunue kwako ukiwa na neno. Kama hauna neno, Mungu hawezi kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu ya kwanza, faida ya kwanza ambayo tunaipata tunapokuwa wasomaji wa neno la Mungu. Faida ya ambayo hii inatusaidia sisi kwenye maisha ya kila siku, kwa sababu Mungu, unapokuwa Mungu anajifunua, unapokumbana na majaribu, shida yoyote ile, Mungu lazima atajifunua kwa neno lake kukupa maelekezo. Hebu tusome kitabu kile cha Yohana 1, Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu tutaruka tutaenda mstari ule wa 14. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu, then tunaruka tunaenda mstari wa 14, sura hiyo ya kwanza. Yohana 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe huwezi sema unampenda Mungu wakati neno lake hulisomi. Kwa hiyo maandiko yanatuambia hapo mwanzo palikuwepo neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Ukilishika neno la Mungu, maana yake ndiye unaye Mungu ndani yako. Kwa hiyo ili utembee na Mungu kwenye maisha yako, lazima ushike neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta mara nyingi mtu anasubiri mpaka aje kwenye ibada ndio pengine asomewe neno la Mungu. Chukua hatua mwenyewe, hata unapokuwa nyumbani, unapokuwa ofisini, unapokuwa kwenye biashara yako, jijengee tabia ya kujilisha neno la Mungu. Biblia hii ni kubwa sana, yaani ukiamua kuisoma, yaani na kila andiko lililo ndani lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo bila kubagua kitabu, chukua hatua, jenga tabia ya kusoma neno la Mungu ili umkaribishe Mungu ndani yako, maana yale maneno yaliyoko ndani yako ya Mungu ndio Mungu mwenyewe anakaa ndani yako, na tutaona huko mbele faida ya Mungu kukaa ndani yako kupitia neno lake. Tutaona faida nyingine nzuri. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa wavivu wa kusoma Biblia wa Kristo. Yaani tunasubiri mpaka tuhubiriwe, tunasubiri mpaka sijui nini. Neno ni lile lile, Biblia ni ile ile. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani, jitahidi angalau hata kwa siku soma hata mistari sura moja, mistari kadhaa, lazima inakujenga kiroho, inakubadilisha. Kama kulikuwa na roho chafu zimeingia, lazima zitoke, kwa sababu neno la Mungu linaanza kuingia ndani yako. Likichukua nafasi, neno la Mungu ambalo ndio Mungu mwenyewe likichukua nafasi, hakuna roho chafu zitakazokaa ndani yako. Maana mara nyingi sisi tunaanguka kwenye dhambi kwa sababu ya roho chafu inakuwa ishaingia. Yaani mtu ili aanguke kwenye dhambi, atende dhambi, ndani lazima kuna roho chafu. Hawezi akawa na roho wa Mungu akaanguka. Shetani anachokifanya kwanza, anaingiza roho yake ndani, kwa sababu akikuta milango iko wazi, Ana uwezo wa kuingia na akafanya uharibifu. Ukiona mtu anafanya dhambi waziwazi bila hofu, ujue huyo tayari shetani alishaingia, alishamfungulia mlango mwanzo, akamuua kwanza. Alipomuua akachukua utawala ndani yake, ndo akaanza kumpelekesha sasa. Kama ndo kwenye kujiuza akajiuze, kama ni kwenye ulevi aende, kama ni kwenye uzinzi akafanye, kama ni matukano akafanye. Yaani mtu ambaye ana roho wa Mungu sio rahisi kufanya dhambi. Shetani anaingiza kwanza uharibifu ndani yake, akishachukua utawala ndipo hapo yule mtu anaanza kufanya vituko mpaka mnashika kichwa. Unajiuliza, wengi wetu tunamfahamu Christina Shusho. Christina Shusho alikuwa baraka na kipaji cha ajabu sana, lakini angalia shetani alivyomgaragaza. Aliingiza uharibifu ndani yake. Baada ya kuingiza uharibifu, na lazima chanzo cha kuanguka vile ni uzinzi. Baada ya kuingiza uharibifu, shetani akamtengeneza ili amtumie vizuri, akamtoa kwa mume wake kwanza, akamchomoa kile kipawa alichokuwa nacho. Shetani hakuwa anawinda si ndoa, lakini kipawa kile alichokuwa nacho. Christina Shusho anaenda kuimba nyimbo za kidunia na Diamond. Leo hii anavaa nguo za mtu uchi. Hebu angalia, shetani ni mbaya. Yeye pale anaona ameyapatia kabisa kuimba na Diamond. Kumbe ni mfu, ameshakufa kiroho. Mwisho wake hauwezi kuwa mzuri. Kwa hiyo ni kwa nini? Neno la Mungu alikuwemo ndani yake, ndipo akaruhusu huo uharibifu kutokea. Lakini mtu akiwa na neno la Mungu na amelishika kweli kweli, sio rahisi shetani kumkandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na neno la Mungu ndani. Yaani ukiwa na neno la Mungu utakuwa na ulinzi. Sio baba, sio mama. Shetani yuko kazini muda wote. Utakwenda utamlaumu mtu, lakini kumbe amefanya kosa moja tu akagaragazwa. Na baada ya hapo nakwambia kama ni mama, sijui ulikuwa una heshima zako na ndoa, nakwambia utagaragazwa hata na vibodaboda kwenye vichaka. Sio wewe, tayari uharibifu ushaingia. Yaani wewe unaona ni sawa tu, kwa sababu shetani ameshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja wanajidanganya, mimi bwana mbona mzuri tu, mbona kwa shepu hii inakuwa hakuna duniani hapa. Maisha mazuri ni ya kumcha Mungu. Na Baba ametuambia tafute, yani kwanza tunatakiwa tumweke Mungu mbele, tushike neno lake. Fedha na mali zitufuate. Sisi sio wa kuabudu fedha na mali. Fedha na mali sisi kwa sababu ni za Bwana, ni za kwetu, zitatufuata tu tukimtii Mungu kwa kusoma neno lake, halafu ndio tutoke tukafanye kile kipawa, zile karama tulizopewa, hizo fedha zitakuja na hizo mali zitakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ukidiriki ukasema mimi niko tayari kufanya dhambi lakini nipate mali, na kuhakikishia Mungu huyu sio gharimu. Yaani hiyo mali huwezi kudumu nayo, itaisha tu na utajuta maisha yako yote. Yaani unapaswa mtii Mungu, timiza matakwa ya Mungu. Usikubali shida, matatizo ya kufanya umkosee Mungu. Yaani mtu aje aseme mimi nakupa hela, acha wokovu, na wewe ukubali. Haiwezekani. Huo wokovu utanisaidia nini kama mimi namkosa Mungu? Amini, huo utajiri utanisaidia nini kama mimi namkosa Mungu? Yaani nimkose Mungu ili nipate utajiri. Si ndio wanavyofanya watu? Shortcut, yaani njia fupi ya kupata mafanikio. Mtu sasa hivi, na sasa hivi shetani ana watu. Kuna mtu yuko Arusha huko anagawa magari, anagawa pesa. Yaani mtu akishapokea mpe muda kama ni huduma. Labda Mungu uwe na Mungu vizuri akukataze. Si kuna mtu alichoma gari? Sasa angesubu tu aone. Angalia wote waliopokea. Huyo Shusho alienda akapewa milioni 10. Nini kimefuatia? Ndoa imekufa, kipawa kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu shetani amewaweka hapa, anawapa fedha feki kuharibu watu wa Mungu, kuharibu vipawa vya Mungu. Na watu wanaanguka kwa sababu neno hawaliweki ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu ndani yetu tutakuwa na ulinzi mkubwa. Hata hiyo familia itakuwa nzuri ya baraka, itakuwa nzuri ya upendo. Kwa sababu nini? Mnamcha Mungu, amani ipo moyoni. Tizama matajiri ambao utajiri wao ni wa giza, kama wana amani.
Nje mnaona wana furaha na amani, hakuna lolote. Ule utajiri sio hata wa kwao, wao wanatumika tu, ule utajiri ni wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha tamaa kusema natamani gari sio kama ya yule au nyumba. Ni kweli tu tunatamani tupate, lakini tusiwe na tamaa ya kufanya wanayoyafanya wapate hizo mali. Sisi